Inaanza kwa kusimulia uzuri wa ua la waridi. Ua la waridi linasimamia mhusika Waridi, msichana aliyependwa mno na Mashaka. Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Mhusika huyu Mashaka anapata mikasa mingi maishani mwake tangu alipozaliwa. Kwanza, mama yake Mamtumwa alifariki alipomkopoa tu kutokana na kifafa cha uzazi. Baba yake Mashaka naye upweke wa kuachwa na mkewe Mamtumwa ulimshinda, kafariki na wakazikwa pamoja, yaani pamoja na mkewe. Mashaka hakuwahi kuwaona hata kwa sura, hivyo hawakumbuki. Binti Kidebe ndiye aliyemlea kwa shida na kumsomesha hadi darasa la 8. Kidebe alifariki tu Mashaka alipomaliza shule. Kuna mapenzi ya Mashaka na Waridi. Mapenzi haya yanadhihirisha kuwa mapenzi hayachagui, yanaweza kuota popote, kwa sababu Waridi ni mtoto wa tajiri, naye Mashaka ametokea maskini. Basi siku moja Mashaka akiwa anapiga ngumzo na rafiki yake Waridi chumbani, mlango ulifunguliwa ghafla na mzee Rubea, baba yake Waridi, Sheikh mwenye mvua, Masuri kaka yake Waridi na Idi rafiki yake akaingia, wakawafungisha ndoa ya mkeka. Hivyo ndoa kati ya Mashaka na Waridi ni ya kulazimishwa, hata kama walikuwa marafiki na walipendana. Ndoa ya Waridi na Mashaka inamletea mzee Rubea aibu kwa kuwa binti yake ameolewa na Fara, kwa sababu mzee Rubea ni tajiri mwenye asili ya Yemeni aliyeoa mamake Waridi wa asili ya Kimanyema. Mamake Waridi hakuhusishwa hata kwenye ndoa ya Mashaka na Waridi. Baadaye, kwa sababu ya aibu, mzee Rubea na familia yake wakaamua kurudi kwao Yemeni. Sasa hivi Mashaka na Waridi wanaishi Tandale, mtaa wa fukara, katika chumba kimoja ambapo kuna choo kinachofurika na kutoa uvundo daima. Hawa wana watoto 7. Watoto wao wavulana wanalala jikoni kwa jirani anayeitwa Chakupewa. Wasichana nao wanalala chini sakafuni kwenye mkeka. Mashaka ni mlinzi wa usiku katika kampuni ya Zuia Wizi Security. Basi siku moja Mashaka aliporudi kutoka kazini alikuta Waridi ametoroka na watoto wote. Hakuwaona tena. Waridi anatoroka kama jinsi ua la waridi lilivyonyauka na kuchukuliwa na upepo mwanzoni mwa hadithi. Waridi hapa anatengana na mumewe kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Baada ya kuachwa, Mashaka anaanza kufikiria, yaani anawaza kwa nini jumuiya za kimataifa zinafumbia macho suala la ufukara. Yaani kwa nini halioni kuwa watu ni fukara au ni maskini? Kwa sababu maskini huu ndio umefanya akatorokwa na nani? Na mkewe Waridi. Mashaka anajipa moyo kuwa subira huenda ikamletea heri, yaani huenda ikamrudishia bibi yake au mkewe, lakini mambo hayabadiliki. Baada ya Waridi kumkimbia, Mashaka aliota ndoto. Katika ndoto yake, wanyonge waliandamana wakitaka haki zao kwa nguvu. Walisubiri lakini hawakufaulu. Yaani wanaandamana kwa mara ya kwanza na hawafaulu. Wakaanza harakati tena, sasa mara ya pili. Wakati huu wakawa wana hasira zaidi na wakazidisha kelele zao. Pia wakabeba mabango yenye ujumbe mkali zaidi. Mabadiliko yakaanza na wanyonge wakapata maisha bora. Mashaka naye alikuwa miongoni mwa waliopata maisha bora, yaani walioishi katika mazingira mazuri. Sababu anasema, nilijiona nimezaliwa upya katika kizazi kipya. Kumbuka maisha hayo yote ni katika ndoto tu, ndoto ya Mashaka, yaani anaota tu akiwa na maisha mazuri. Mwandishi anaangazia kwamba kuna umuhimu wa kupunguza pengo la kitabaka ili kuleta usawa. Hata hivyo itatokea tu wakati sauti za wachochole au wale hawajiwezi zitakapoweza kusikika, na hapa zinaonekana kusikika katika ndoto ya Mashaka. Waridi anaimba nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni wimbo wa kuhimiza watu wadhamini na kula aina duni ya ndizi ambayo inaweza kufaa ikipata mpishi bora. Hapa anarejelea ndoa yake na Mashaka, kwani yeye ametoka tabaka la tajiri na Mashaka tabaka la fukara. Hivyo Ana maana mradi kuna mapenzi, ndoa itawezekana. Wimbo wa pili anaoimba umeandikwa kutoka Redio Tanzania na unatumiwa kuonyesha kuwa Waridi alikuwa anamwimbia mumewe Mashaka. Alikuwa anampa kidokezo kuwa ataondoka, yaani ataondoka na kurejea kwa wazazi wake Yemeni. Tafadhali nijulishe hadithi fupi unayotaka nishughulikie. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.
Ufaafu wa anwani Ndoto ya Mashaka. Katika hadithi hii ya Ndoto ya Mashaka. Kumbuka hadithi hii bado haijatahiniwa katika mtihani wa KCSE. Kwa hivyo katika hadithi hii kumbuka mhusika mkuu ni Mashaka. Lakini ukitaka kueleza ufahamu wa ndoto ya Mashaka, kwanza unaanza kwa kusema mhusika huyu Mashaka aliandamwa na mashaka tangu utotoni. Tunaeleza kuwa makuzi ya Mashaka yalikuwa ya tikitiki maji na tango ya kuponea umande, yaani yalikuwa ya taabu. Kwanza mamake mzazi Mamtumwa alifariki baada ya kumzaa, kwa sababu kwenye kitabu tunaelezwa kuwa alikufa kwa kifafa cha uzazi. Pili, samahani, tatu, babake naye kwa kushindwa kuvumilia upweke alifariki na kumfuata mamake ahera. Mashaka alilelewa katika mashaka, yaani kwa taabu na ufukara na binti Kidebe. Binti Kidebe mwenyewe alikuwa akiugua, yaani kila wakati alikuwa analalamika ile miguu yake, ikambidi Mashaka kumlea, yaani kumlea yule binti Kidebe, ingawa yeye mwenyewe Mashaka alikuwa anahitaji malezi. Na kwa hivyo Mashaka alilazimika kutafuta kazi za vibarua au vijikazi alivyoweza ili kujikimu na kumkimu Binti Kidebe, kama vile tuliweza kwenye kitabu kuagua nazi, kufua na kupiga pasi nguo. Mashaka alisoma kwa taabu na tunaambiwa kuwa Binti Kidebe naye alikufa pindi tu Mashaka alipomaliza chumba cha 8. Baadaye Mashaka alifungishwa ndoa ya mkeka na Waridi. Yaani hiyo ndoa alifungishwa ya mkeka na babake Waridi, Idi Mansuri na Shehe ndiye alikuwa pale, Shehe mwenye mvua. Kwa hivyo babake Waridi alifanya hivyo kwa sababu aligundua kuwa alikuwa wanapendana. Ndoa hii ya mkeka ya Waridi na Mashaka ilitia familia ya Waridi aibu, wakahamia Yemeni. Mashaka na Waridi waliishi katika ufukara uliozidi kipimo. Tunaelezwa kuwa walikuwa na watoto 7 na waliishi katika chumba kimoja kimbovu, hivi kwamba hata watoto wangemudu kulala pale. Wa kiume aliuliza ili akapewa malazi kwa cha kupewa. Hivyo shida ziliposhamiri, mkewe Mashaka yaani Waridi alitoroka na watoto wake na kurudi kwao Yemeni. Na mwisho tunaelezwa kuwa Mashaka alibakia kuota ndoto tu, hali yake ikinyong'onyea zaidi. Akalaumu maskini wake uliomzidishia adha. Yaani alisema kuwa laiti angekuwa na pesa mkewe angemheshimu, asingemtoroka na angeweza kumfurahisha mkewe na watoto, na watoto wake wangempenda. Pia tunaona kuwa anaota katika ile ndoto yake, anaona watu wenye mashaka, yaani maskini ambao wanaitwa wasakatonge, ambao wanatafuta haki zao. Wasakatonge walikuwa na taabu nyingi na mashaka, kwa sababu hivi kwamba samani walikuwa wanataka wafe.
Na katika hadithi fupi hii tutajikita katika wahusika. Mhusika wa kwanza ambaye tutashughulikia leo ni Mashaka. Mashaka ni yatima
Aliyelelewa na binti Kidebe aliyemsomesha hadi darasa la 8. Kumbuka kuwa Kidebe alifariki baada ya Mashaka kukamilisha shule ya msingi. Sifa ya kwanza ya Mashaka ni kuwa amewajibika. Tunaona kuwa amewajibika kwa sababu alifanya kazi ya ulinzi katika kampuni ya Zuia Wizi Security ili kuikimu familia yake. Pili, ni maskini. Alizaliwa katika ufukara na anaishi kuwa fukara, kwani tunaona kuwa yeye na mkewe wanaishi katika chumba kimoja pamoja na watoto wao 7. Tatu, ni mwenye bidii. Tunaelezwa kuwa akiwa umri mdogo alitafuta na kufanya vijikazi alivyoweza, vijikazi vya kila namna kujikimu yeye na binti Kidebe. Nne, ana mapenzi ya dhati. Alimpenda mkewe na watoto sana kwa sababu wanapomkimbia anasononeka sana. Tano, Mashaka ni mwenye majuto. Anajuta kuwa fukara na kutamani angeweza kupata suluhisho la kudumu. Sita, ni mwenye tamaa. Tunaona kuwa anatamani. Kumbuka kutamani ile kutaka kitu kupita kiasi. Kwa hivyo ana tamaa ya kupata pesa ili wanawe wafurahi, wampende na yeye pia ajipende. Na sifa ya mwisho ni kuwa ni mwenye kulaani. Analaani umaskini kwani anauona ndio ulimtenganisha yeye na Waridi, yeye pia na watoto wake, na kumwacha katika lindi la maumivu. Tuangalie umuhimu wa Mashaka. Katika umuhimu lazima ueleze kupitia kwake tunaona nini, kisha utoe mfano kutoka kwa hadithi yenyewe. Kwa hivyo kwanza, Mashaka anatumiwa kuonyesha kuwa dhiki za msinacho, yaani wasiokuwa nacho, zinavyozidi kuongezeka huku zikifumbiwa macho. Kwa mfano, unashangaa kwa nini jamii za kimataifa zinafumbia macho umaskini wa wananchi. Pili, kupitia kwa Mashaka anadhihirisha kuwa ni vigumu kumaliza ufukara, hasa katika hali ambapo mzazi ni fukara, ni rahisi mtoto pia awe fukara. Kumbuka kuwa mlezi wa Mashaka, Kidebe, alikuwa ni fukara na Mashaka baadaye anaendelea kuwa fukara hata hawezi kujinasua. Tatu, ni kielelezo cha kuwa mapenzi hayachagui, yanaweza kuota popote. Mashaka ambaye ni fukara wanapendana na Waridi, binti tajiri, yani binti wa tajiri, na wanafungishwa ndoa ya lazima. Mwisho ni kielelezo cha madhara ya uzazi usio na mpangilio. Yeye na bibiye Waridi wanajifungua watoto 7 na hawamudu kuwakimu. Kwa mfano, watoto wake wa kike walilala chini sakafuni kwenye mkeka, na wale wa kiume, yani wavulana, walilala kwa jirani cha kupewa. Huu ni ufukara, ni kwa sababu hawakupanga uzazi wao. Waridi ni binti mzee Rubea. Kwanza ni mvumilivu, au tunaweza kusema ni mstahimilivu. Alivumilia ndoa ya ufukara kwa muda, akapata watoto 7, ingawa alikuwa ametokea familia ya kitajiri. Pili, ana machungu, analalamikia hali yake ya umaskini kama inavyoashiriwa na wimbo wake. Yaani yeye mwenyewe anasema kuwa ameshindwa na kuvumilia. Tatu, ametamauka, anakata tamaa baada ya kuwa fukara kwa muda mrefu na hivyo kuamua kuiacha ndoa yake na Mashaka. Nne, ni msiri, hakumwambia mtu yeyote kule alikokimbia. Mtoro alitoroka kwa mumewe watoto wote 7 bila kuwasiliana na mumewe Mashaka. Sita, ni mbinafsi, anampoka Mashaka watoto wote bila kufikiria dhiki atakayomsababishia mumewe. Saba, ni mrembo. Hii ni kwa sababu anafananishwa na ua la waridi kwa jinsi alivyokuwa anapendeza. Umuhimu wa waridi, kwanza, anaonyesha athari za umaskini. Umaskini unamsababisha kutoroka na watoto wote 7 na kumwachia mumewe upweke. Waridi vilevile ametumiwa kuonyesha kutowajibika kwa viongozi, kwani mvua inaponyesha viongozi hutangaza kuwa watu wa bondeni wahame, lakini utapata kuwa hawapewi
Mahala mbadala pa kuishi. Tunaona kuwa anaendeleza maudhui ya ndoa na mapenzi. Ndoa yake na Mashaka inadumu kwa muda, hata wanapata watoto 7 licha ya umaskini. Nakumbuka hata pale mwanzo kabla ya kufungishwa ndoa walikuwa wanapendana sana, ndio maana walikuwa wanapatana chumbani. Ndio babake Rubea akaona ni vizuri walazimishe katika ndoa. Haya, tuangalie sifa za mzee Rubea. Kwanza ni tajiri au tunaweza kusema ni mkwasi, kwa sababu tunaelezewa kwenye hadithi yeye ni tajiri mwenye kutokea Yemeni ambaye alioa mke wa Kimanyema na wakapata watoto, na moja kati ya wale watoto hawa ni Waridi. Pili ni dikteta, anawafungisha Mashaka na bintiye ndoa ya mkeka, yaani ndoa ya lazima. Tatu ni baguzi, aliona aibu binti yake kuolewa na mtu maskini, hivyo yeye na familia yake wakaondoka na kurudi kwao Yemeni. Na mwisho, mzee Rubea ni mcha Mungu kwa sababu anamleta shehe mwenye mvua kufungisha Mashaka na Waridi ndoa ya lazima. Kwa hivyo hii tunaona kuwa anafuata zile mila za dini au itikadi za dini. Binti Kidebe, sifa yake ya kwanza ni mlezi mwema. Alimlea Mashaka licha ya taabu nyingi baada ya wazazi wake kufa. Pili ni mvumilivu. Alivumilia shida za kumlea Mashaka kwa sababu alikuwa na miguu iliyomuuma. Tatu ni mwenye kulalamika. Unaelezwa alikuwa haishi kulalamikia miguu yake iliyomuuma. Na mwisho, Binti Kidebe amewajibika. Kwenye hadithi tunaelezwa kuwa alimsomesha Mashaka kwa shida hadi darasa la 8.
Tunajadili mashaka ya mhusika Mashaka katika hadithi fupi ya Ndoto ya Mashaka. Kwa hivyo hadithi hii ya Ndoto ya Mashaka bado haijatainiwa. Kwa hivyo ni muhimu utilie mkazo sana video ya leo. Hadithi zile zingine ambazo hazijashughulikiwa katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi zingine ni Tulipokutana Tena na Shibe Inatumaliza. Kwa hivyo bado kuna video za hadithi hizi zote kwa kifupi. Kwa hivyo teremka pale chini kwenye link iko pale chini. Kwa hivyo mashaka ya mhusika Mashaka mahani. Wakati unaambiwa uzungumzie kuhusu mashaka ya mhusika Mashaka, unaambiwa ueleze tu mikasa mingi ambayo mhusika huyu Mashaka aliipata tangu alipozaliwa. Hivyo hoja tu ni yale mashaka ambayo yanamfika yeye mhusika huyu. Kwanza, mama yake Mamtumwa alifariki alipomkopoa tu kutokana na kifafa cha uzazi. Pili, baba yake naye upweke ulimshinda, yani upweke wa kuachwa na bibie, yani Mamtumwa, na akafariki na wakazikwa pamoja, yani wakazikwa pamoja na Mamtumwa. Mashaka hakuwahi kuwaona hata kwa sura, hivyo hawakumbuki. Hili ni shaka, hajawahi kuwaona wazazi wake wala hawakumbuki. Nne, Biti Kidebe ndiye aliyemlea kwa shida na makuzi yalikuwa ya taabu. Na tunaelezwa kuwa makuzi ya tikiti maji au tango kuponea umande kuonyesha kuwa Biti Kidebe alimlea kwa shida nyingi. Tano, Biti Kidebe alikuwa haishi kulalamikia miguu yake iliyomuuma. Hivyo licha ya yeye kumlea Mashaka, naye Mashaka alimlea huyu bibi vile vile, na alimlea kwa kutafuta kila aina ya vijikazi alivyoweza tangu akiwa mtoto. Sita, Biti Kidebe aliwahi kumsomesha Mashaka kwa shida hadi darasa la 8. Na saba, Mashaka alipomaliza shule tu, Biti Kidebe akafariki na kumwacha mpweke. Nane, siku moja akiwa anapiga ngumzo na rafiki yake Waridi, mlango ulifunguliwa ghafla.
na wakafungishwa ndoa ya mkeka. 9, Mashaka anapata mke akiwa hana chochote. 10 ni kule kuvamiwa chumbani mwake, na alivamiwa chumbani mwake na mzee Rubea, baba yake Waridi, Sheikh Mwinyi Mvua, kaka yake Waridi Mansuri na rafiki yake Idi. Kumbuka hao ndio walimfungisha kama nilivyosema katika hoja ya 8, ile ndoa ya mkeka. 11, ndoa hii ilimtia Rubea aibu kwa kuwa binti yake ameolewa na fukara. Kwa hivyo mzee Rubea na familia yake wakaamua kurudi kwao Yemeni. Kwa hivyo hili ni shaka kwa mashaka, kwa sababu mzee Rubea kumwona au kuiona ndoa hii kama aibu kwake ni shaka. 12, Mashaka na Waridi waliishi katika mtaa wa watu wa hali ya chini, yaani mtaa wa watu ambao ni fukara uitwao Tandale. 13, mandhari ya chumba chao ambacho ni kimoja yalikuwa kando ya choo kilichofurika vibaya wakati wa mvua na kueneza kinyesi kila mahali. Na hoja ya 14 ni kulikuwa na uvundo uliotisha kwenye nyumba yao daima. 15, chumba chao kilivunja wakati wa mvua, na wakati huu si Mashaka tu, wote wanapata taabu sana, yaani katika ile familia ya Mashaka na Waridi. Hoja ya 16 ni kuwa Mashaka na Waridi walipata watoto 7, hivyo ilikuwa shida watu 9 kuishi kwenye chumba kimoja. 17 ni Mashaka alikuwa na kazi duni yenye mshahara wa mkia wa mbuzi, yaani alikuwa mlinzi wa usiku katika kampuni ya Zuia Wizi Security. Kwa hivyo mshahara wake ulikuwa mdogo mno, ni ule wa kijugujiko. 18, watoto wake wavulana walilala jikoni kwa jirani cha kupewa. 19, watoto wa Mashaka, yaani watoto wake wa kike, walilala chini ya sakafu kwenye mkeka. 20, nafasi ilikuwa duni kabisa kwenye chumba cha Mashaka na mkewe. Yaani ilibidi mkewe apikie nje ya chumba chao isipokuwa nyakati za mvua ambapo jiko huwekwa juu ya kinu kuzuia maji yanayotiririka. 20, Mashaka na Waridi walikuwa na vitu vichache sana, maana hawakumudu kununua vyombo. 21, nafasi katika chumba hiki cha Mashaka na Waridi ilikuwa duni kabisa. Ilibidi mkewe apikie nje ya chumba chao isipokuwa nyakati za mvua ambapo jiko huwekwa juu ya kinu kuzuia maji yanayotiririka. Kwa hivyo tunaelezwa kuwa dhiki nyumbani mwa Mashaka ndio ilikuwa nguo na harufu yao, yaani kwa maana kuwa walikuwa na dhiki kubwa sana. 22, siku moja Mashaka aliporudi kutoka kazini alikuta Waridi ametoroka na watoto wote. Toka wakati huo hakuwaona tena. Kwa hivyo Mashaka akabaki mnyonge na mpweke zaidi. Kwa hivyo hoja hapa ni kule ni familia yake kutoroka, yaani Waridi alitoroka na watoto wote, kwa hivyo kule kupata ile dhiki. 23 ni utengano huu, yaani yeye kutengana na aila yake ulimfanya ajutie ufukara wake na kuona kuwa ni udhia mkubwa maishani. 24 ni mashaka mengi ambayo yako kwenye akili yake, yaani mashaka mengi yalijikita akilini mwake kuhusu ukuta na pengo kubwa lililopo katika jamii, yaani kati ya walionacho na wasionacho. Yaani yale mashaka mengi ambayo yako kwenye akili yake ndio hoja 24. 25, kutokana na shida yake alikuwa na mawazo mazito na maswali yasiyo na majibu.
Na hapa kwa mfano ni maswali: kwa nini jumuiya za kimataifa zinafumbia macho suala la ufukara? Kwa hivyo hoja ambayo iko 25 ni maswali mengi ambayo yalimjia akilini bila majibu, kwa sababu yalimpa shauku, samahani, shaka. 26 ni ufukara uliomtenganisha yeye na Waridi, yeye na watoto wake, na kumwacha katika lindi la maumivu. 27 Mashaka alijipa moyo kuwa subira huenda ikamletea heri. Hata hivyo, aliendelea kusubiri akitarajia kuwa mambo yangebadilika, lakini shaka hapa ni kuwa mambo hayakubadilika. 24 ni kuwa wakati mwingine aliota ndoto kuwa pengo kati ya maskini na matajiri limepungua na Waridi mkewe amemrudia na wote wanaishi kwa furaha, na akaona kuwa taabu zake zimepungua mno. Kumbe hayo yote ni ndoto tu. Akalazimika kuamka na kupambana na ulimwengu wake wa mashaka ya umaskini. Je, umeelewa? Niandikie maoni pale chini, na pia kama una hoja zaidi za mashaka ya mashaka katika hadithi fupi ya Ndoto ya Mashaka, ziongezee pale chini kwenye maoni.
Jackie,
Shukran sana.
Eh?
wewe umezima pump?
Nilikuwa na record.
Oh, sitawasha ukimaliza.
Eh.
24 ni mashaka mengi ambayo yako kwenye akili yake. Yaani mashaka mengi yalijikita akilini mwake kuhusu ukuta na pengo kubwa lililopo katika jamii, yani kati ya walionacho na wasionacho. Yaani yale mashaka mengi ambayo yako kwenye akili yake ndio hoja 24. 25, kutokana na shida yake alikuwa na mawazo mazito na maswali yasiyo na majibu. Na hapa kwa mfano ni maswali: kwa nini jumuiya za kimataifa zinafumbia macho suala la ufukara? Kwa hivyo hoja ambayo iko 25 ni maswali mengi ambayo yalimjia akilini bila majibu, kwa sababu yalimpa shauku, amani, shaka. 26 ni ufukara uliomtenganisha yeye na Waridi, yeye na watoto wake, na kumwacha katika lindi la maumivu. 27, Mashaka alijipa moyo kuwa subira huenda ikamletea heri. Hata hivyo, aliendelea kusubiri akitarajia kuwa mambo yangebadilika, lakini shaka hapa ni kuwa mambo hayakubadilika. 24 ni kuwa wakati mwingine aliota ndoto kuwa pengo kati ya maskini na matajiri limepungua na Waridi mkewe amemrudia na wote wanaishi kwa furaha, na akaona kuwa taabu zake zimepungua mno. Kumbe hayo yote ni ndoto tu. Akalazimika kuamka na kupambana na ulimwengu wake wa mashaka ya umaskini. Hivyo tutaangalia mtiririko, maudhui na mwisho tushughulikie sifa za wahusika. Usisahau kuwa dhamira nitaitaja vile vile. Tuanze kwa mtiririko. Hadithi hii inaanza kusimulia uzuri wa ua la Waridi. Waridi inasimamia msichana ambaye Mashaka alimpenda mno. Hivyo anamlinganisha msichana huyu na ua ile nzuri au la kupendeza liitwalo Waridi. Mhusika mmoja kumbuka, anaitwa Waridi. Ua la Waridi linakwanyuka na kuchukuliwa na upepo. Hivyo ndivyo Waridi wake, yaani mhusika Waridi, atakavyotoweka siku moja akimwacha Mashaka. Mashaka alikuwa kijana aliyeishi maisha yaliyojaa shaka. Mamake mkubwa alifariki alipomzaa, yaani alipomkopoa tu. Kisha babake akamfuata aliposhindwa kuvumilia upweke wa kuachwa na mkewe. Pia kuna binti Kidebe ambaye anamchukua Mashaka na kumlea kwa taabu nyingi, kwani kila wakati alikuwa akilalamika kuhusu miguu yake ambayo haikusikia dawa. Ilibidi Mashaka atafute vijibarua ili awapate riziki. Yaani pia yeye Mashaka alichangia katika kumlea binti Kidebe. Kwa hivyo vijibarua ambavyo alifanya ni kama vile kurambaza au kuokota kobe na chanje, kufyeka majani usoni pa nyumba, kuchanja kuni, kufua na kupiga pasi nguo. Baadaye Mashaka alifungishwa ndoa ya mkeka, alifungishwa ile ndoa ya lazima na Waridi. Kwa hivyo ndio maana tunaelezwa kwenye kitabu ghafla Mzee Rubea, Shehe Mwenye Mvua, Mansuri ambaye ni kakake Waridi na Idi rafiki yake kakake, aliingia chumbani na kuwafungisha ndoa ya mkeka. Baada ya Mashaka kumuoa Waridi, maisha yao yalijawa na shida na umaskini, jambo ambalo halikumfurahisha Mzee Rubea. Hii ni kwa sababu Mzee Rubea alikuwa mkwasi ambaye sasa alikuwa ameoza binti yake, yani Waridi, wa maskini. Kwa hivyo kwa sababu hii yeye na familia yake wakakimbia Yemeni ambako ndiko Mzee Rubea alikuwa ametokea. Tunaelezwa pia Mashaka na Waridi waliishi katika chumba kidogo ambacho hakikuwatosha. Hakikuwatosha kwa sababu walikuwa wamepata watoto 7. 6 kati yao walizaliwa kwa pacha tatu. Waliishi katika mazingira yaliyokuwa duni na chafu. Kwa mfano, tulielezwa kuwa chumba chao kilikuwa kimekumbatiana na choo cha jirani, na kwa hivyo harufu yote kutoka kwa ile choo iliingia nyumbani au chumbani kwa Mashaka. Siku moja Waridi alishindwa kuvumilia hali ya umaskini na akaamua kurudi kwao na watoto wake wote. Kwa hivyo siku hiyo hiyo ndio tu Mashaka alirudi kutoka kazini na akapata kuwa Mashaka hayuko na pia watoto wote. Kumbuka Mashaka alimpenda Waridi sana, hivyo alijawa na upweke. Mwanzoni alijitahidi kuwasaka lakini hakuwapata. Baada ya hapo Mashaka alibakia akiota tu. Ndotoni Mashaka anawaona maskini ambao wanawaita wasakatonge wakiandamana. Wanaandamana na hatimaye maisha yao yanabadilika na kuwa bora. Hata katika hali ile ile Mashaka anajiona wakiwa na Waridi mkewe. Ndoto inaisha au inakamilika ghafla, na anaamka na kujipata pale katika hali ile yake ya umaskini bila mkewe. Dhamira ya mwandishi. Yaani hapa ni mwandishi anatufunza kitu gani kupitia hii kazi yake au hadithi hii ya Ndoto ya Mashaka. Hivyo kwanza mwandishi anataka kutuonyesha athari za utabaka katika jamii. Anaonyesha tabaka la chini linabaguliwa na tabaka la juu. Kwa mfano, Mzee Rubea anahamia na kurudi Yemeni, maana hakustahimili aibu ya binti yake kuolewa na mchochole. Pili, mwandishi anatuonyesha athari za umaskini. Kwa mfano, anaonyesha kuwa umaskini unasambaratisha ndoa, kama vile tunaona kuwa Waridi anatoroka na watoto na kumwacha Mashaka, yaani ndoa yao inasambaratika, na wakati Mashaka mwenyewe anamtafuta ampate. Tubainishe maudhui katika ndoa ya mashaka. Kwanza kuna mashaka. Mashaka ni shida zinazompata mtu katika maisha au ni zile tabu. Hivyo Mashaka ya ndoto ya Mashaka ni: kwanza, mama yake mhusika Mashaka, yaani Mamtumwa, alifariki alipomzaa kutokana na kifafa cha uzazi. Pili, babake Mashaka naye upweke ulimshinda bibi alipofariki, kwa hivyo vilevile pia yeye akafariki na wakazikwa pamoja. Binti Kidebe alimlea Mashaka kwa shida, kwani alilalamika miguu yake iliyomuuma. Nne, Mashaka naye pia alimlea Binti Kidebe, kwani alifanya vijikazi kama vile kuchuma karafuu, kuagua nazi, kufika majani ili wajikimu yeye na bibi huyu. Tano, Mashaka alipomaliza darasa la 8 tu, Binti Kidebe alifariki na kumwacha pweke. Sita, tunaona Mashaka akifungishwa ndoa ya lazima. Hivyo siku moja wakizungumza na rafikie Waridi, ghafla mlango ulifunguliwa na Mzee Rubea, Shehe mwenye mvua, Mansuri na Idi waliingia pale chumbani na Mashaka akafungishwa ndoa ya mkeka. Sita, saba, Mashaka anapata mke akiwa hana chochote. Waliishi katika mtaa wa fukara uitwao Tandale. Nane, Mashaka na Waridi walipata watoto 7, na hivyo ilikuwa shida watu 9 kuishi katika chumba kimoja. Mashaka alikuwa na kazi duni yenye mshahara wa mkia wa mbuzi, kwani alifanya kazi kama mlinzi katika kampuni ya Zuia Wizi Security. Pia tunaona ndoa ya Mashaka na Waridi ilimtia Mzee Rubea aibu kwa kuwa binti yake ambaye ni Waridi alikuwa ameolewa na mtu duni. Kwa hivyo akaamua kurudi yeye na mkewe kwao Yemeni. Na moja, tunaona kuwa siku moja Mashaka aliporudi kutoka kazini alikuta Waridi ametoroka na watoto wote. Hivyo Mashaka akabaki na ile tabu ya upweke. Na mwisho mkewe Waridi anatoroka kwa sababu ya umaskini. Mfano, tunapata kuwa hawana kiti, meza, kitanda wala godoro. Hizo ni tabu zote ambazo zinajitokeza pale pale. Ili tuangalie maudhui ya umaskini. Tunaona watu wengi katika jamii hii ni maskini. Kwanza, kutokana na umaskini wa Binti Kidebe, Mashaka alilazimika kutafuta vijikazi ili apate riziki. Kwa mfano, tunamwona akifyeka majani usoni pa nyumba, mchanja kuni, akifua na kupiga pasi nguo ili kujipa mtaji. Pili, Mashaka alipomuoa Waridi alididimia zaidi katika umaskini kwa sababu sasa familia yake ilikuwa kubwa. Kwa mfano, tunaona waliishi katika chumba kimoja kwa miaka mingi katika mazingira ambayo ni duni. Tatu, chumba chao kilikuwa hakiwatoshi, kwa hivyo wavulana waliomba nafasi wakalala jikoni cha kupewa. Huu ni umaskini. Nne, tunaelezwa Waridi alilalia mayowe huku watoto wa kike wakilala chini kwenye mbacha. Mashaka anasema kuwa umaskini ndio unaomfanya mkewe atoroke. Na mwisho unaona kuna wasakatonge ambao wanaathirika mno na umaskini hadi wanatamani wafe. Tatu, kuna maudhui ya utabaka. Mwandishi anaangazia suala la utabaka na tunapata kuwa kuna tabaka la juu na tabaka la chini. Katika tabaka la juu kuna viongozi na Mzee Rubea. Katika tabaka la chini ni wasakatonge na Mashaka. Kupitia kwa Mashaka tunaelewa pengo kubwa lililopo kati ya watu wa tabaka la juu na watu wa tabaka la chini. Pengo lililopo ni pana sana. Mfano, anasema kuwa matajiri wanazidi kuwa matajiri na fukara wakizidi kufukarika na kudidimia. Tunaona pia watu wa tabaka la chini wanakaa sehemu zisizo na mpangilio maalum wa ujenzi. Mfano, Cha Mashaka imepakana na choo cha jirani, na hivyo basi harufu yote kutoka chooni iliingia chumbani kwa Mashaka. Tabaka la chini hubaguliwa na watu wa tabaka la juu. Kwa mfano tunaona kuwa viongozi ambao ni wa tabaka la juu hutangaza kuwa watu wa mabondeni ambao ni watu wale maskini wahame, lakini viongozi hawa hawawapi mahali kuhamia au mahali mbadala. Kumbuka hapa ni wakati ambapo mvua inanyesha. Pia kubaguliwa kwingine kwa tabaka la chini na watu wa tabaka la juu, tunakuona wakati mzee Rubea anahamia na kurudi Yemeni, maana angeweza kuvumilia aibu ya binti yake kuolewa na mtu wa tabaka la chini. Anambagua, ndio maana anamwacha. Tunaona kuna watu wa tabaka la chini au wanaitwa wasakatonge, wanaweza kujitahidi na kupigana ili kujitoa katika umaskini. Kwa tunaona kuwa wanaandamana huku wakibeba mabango hadi wanahakikisha kuwa wamesikilizwa, na mwisho tunaona wakifaulu. Hali hii inafifia, wanatoka katika hali ya umaskini. Nne, kuna maudhui ya mapenzi, ukitaka yaite mapenzi ya dhati. Kabla ya ndoa, Waridi au tunaona Waridi anampenda Mashaka kwa kweli bila kuangalia umaskini wake. Kabla Waridi hajaoana na Mashaka, Waridi alikuwa anampenda sana. Hata katika wakati wa mwanzo mwanzo wa ndoa yao walikuwa wanapendana sana, ndio maana wakapata watoto wengi. Pili, Mashaka alimpenda Waridi kufa kama anavyosema, na ndio maana wakati alipoachwa na Waridi hakuona thamani ya maisha tena. Tano, kuna maudhui ya kifo au yaite mauti. Kuna vifo vya watu tofauti tofauti. Kwanza, mamake Mashaka mtumwa aliaga dunia wakati alikuwa anamzaa Mashaka. Pili, kuna babake Mashaka naye alishindwa kuvumilia upweke baada ya kifo cha mkewe, naye akafa. Mtu wa tatu kufa ni Binti Kidebe. Kidebe anakufa tu Mashaka alipomaliza chumba cha 8. Tano, samahani. Sita, kuna maudhui ya ukombozi. Kwa watu ambao wanajaribu kujikomboa, wale maskini au tuwaite wasakatonge. Hawa wanaona kuwa hali zao zinakatisha tamaa. Hivyo kulingana na mwandishi, kwa hasira, kwa sababu wamechoka kudanganywa, wanapanga maandamano ili kujikomboa. Waliandamana huku wanapiga kelele hadi waliotia nta masikioni wanalazimika kusikiliza, na mambo yakaanza kubadilika. Kama tunavyoelezwa ni kuwa ukombozi unapatikana kwa sababu tofauti za kitabaka zinaanza kufinyika. Wasakatonge hao wanaona hali yao ni afadhali, sababu sasa wana maisha bora. Hapa ndipo hata Mashaka mwenyewe anaona maisha yake yakiwa mazuri wakiwa pamoja na mkewe Waridi. Kumbuka ukombozi huu wote unatokea katika ndoto ya Mashaka, kwa sababu aliamka kujipata yuko katika hali ile upweke ya kuachwa na mkewe, katika hali ya umaskini. Wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi, na wahusika wanaojitokeza katika ndoto ya Mashaka ni Waridi, Mashaka, Binti Kidebe, Mzee Rubea, Baba Mashaka, Idi, Mansuri, Mamtumwa, Shehe mwenye mfua, Wasakatonge na Mama Waridi. Tuangalie sifa za wahusika na tuanze na sifa za Mashaka. Kwanza, Mashaka ni maskini kwa sababu tunaelezwa kuwa yeye alizaliwa katika uchochole na juhudi zake za kujitoa katika hali ile hazikufua dafu. Pili, ametamauka, na tunasema kuwa ametamauka kwa sababu anasema kuwa aliona fikra za nafsi yake zinaendana na zile za moyo wake uliokwisha kutamauka. Yeye mwenyewe anatueleza kuwa alikuwa ametamauka. Tatu, ni mwenye Kwa sababu tunamwona kuwa alikuwa na upweke baada ya kuachwa na Waridi. Nne, ni mwenye bidii. Tunaona anafanya vibarua vya kila namna kujikimu yeye na Kidebe. Mashaka pia ni mwenye shaka, yaani maisha yake yametawalwa na taabu na shida, na hoja hizi utazipata wakati ulishughulikia kuhusu maudhui ya mashaka. Kwa mfano, tunaona yeye kwanza ni yatima, na hata mlezi wake baada ya kumchukua hata yeye alifanya nini? Alifariki. Hivyo hoja ni nyingi tu. Mashaka ni mwenye tamaa. Tunaona kuwa anataka sana kupata fedha ili wanao wafurahi wampende na yeye ajipende. Mwenye majuto, anajutia hali yake ya umaskini na anatamani kama angeweza kupata suluhisho la kudumu. Na mwisho, Mashaka ni mwenye mapenzi. Mtu anasema ni mwenye mapenzi kwa sababu Mashaka alisema kuwa alimpenda Waridi kufa, na ndio maana wakati alipoachwa na Waridi hakuona dhamani ya maisha tena. Umuhimu wa Mashaka. Kwa hivyo wakati unaandika umuhimu kwenye mtihani, taja hoja ambayo umuhimu ambao unaonyeshwa pale. Kwa hivyo kile mwandishi anakuonyesha au kielelezo cha mwandishi, kisha utoe mfano kutoka kwenye hadithi. Kwa hivyo tuangalie umuhimu huu wa Mashaka. Kwanza, kupitia kwa Mashaka mwandishi anatuonyesha kuwa ni vigumu kumaliza ufukara. Kwa mfano, mzazi akiwa fukara ni rahisi mtoto awe fukara vivyo hivyo, kwa sababu unaona kuwa wazazi au yule mlezi Biti Kidebe ambaye alikuwa fukara vile vile ndivyo Mashaka anaendelea kuwa fukara na hata hawezi kujitoa. Pili, Mashaka ni kielelezo kuwa mapenzi hayachagui, yanaweza kuchipuza popote pale. Kwa mfano, yeye anampenda Waridi ambaye ni msichana kutoka familia ya tajiri. Sifa za Waridi. Kwanza, Waridi ni mvumilivu, ukipenda sema ni mstahimilivu, kwa sababu aliweza kuvumilia maisha ya umaskini kwa miaka mingi hata akapata watoto 7. Pili, ni mrembo, kwa sababu tunaona Mashaka anafananisha urembo wa Waridi na ua ambalo hupendeza macho na kufurahisha. Tatu, Waridi ni mtoro, yaani ametoroka kwa mumewe na watoto wote 7 bila kuwasiliana na Mashaka. Nne, Waridi ametamauka, yaani anakata tamaa ya kuishi maisha ya umaskini na hivyo akaamua kurudi kwao, na tunaona anafanya hivyo. Pia Waridi ni msiri, kwa sababu yeye hakumweleza yeyote wakati kuwa alikuwa anataka kutoroka. Hata alipotoroka hakueleza yeyote alikuwa anakwenda wapi. Kwa hivyo yeye ni msiri. Na mwisho, Waridi ni mbinafsi. Anapotoroka mumewe na kuwachukua watoto wote 7, alikuwa anajifikiria yeye mwenyewe, hakufikiria ule upweke ambao angemsababishia mumewe Mashaka. Umuhimu wa Mashaka. Mashaka ametumiwa na mwandishi kuonyesha kuwa mapenzi huota mahali popote pale. Kama nilivyosema awali, ni kuwa yeye ni msichana kutokea familia tajiri, lakini anampenda kijana ambaye ni Mashaka kutoka familia ya wachochole. Sifa za Mzee Rubea. Kwanza, Mzee Rubea ni tajiri. Tunaelezwa yeye ni mkwasi mwenye kutokea Yemeni. Pili, Mzee Rubea ni dikteta. Ni dikteta kwa sababu anafungisha bintiye ndoa ya mkeka, yaani anawafungisha Mashaka na bintiye Waridi ndoa kwa lazima. Na mwisho, Mzee Rubea ni mwenye ubaguzi, kwa sababu aibu ya mwanawe Waridi kuolewa na mtu duni ambaye ni Mashaka iliwazidi yeye na bibi yake. Kwa hivyo wakakimbilia Yemeni, kuonyesha kuwa alikuwa anabagua Mashaka kwa sababu alikuwa kwa ile hali ya umaskini. Angekuwa mbaguzi, hata angeweza kuwasaidia na kuendelea kuishi karibu nao. Umuhimu wa Rubea ni kielelezo cha watu wa tabaka la juu ambao wana ubaguzi au ambao wanabagua tabaka la chini. Tunaona kuwa anabagua nani? Mashaka, na hivyo ndio maana anaondoka. Tafadhali niandikie maoni pale chini Kuhusu kile ambacho unataka nishughulikie. Kama una hoja zaidi, vile vile ziandikie pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.